Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama huduma na miradi inayosimamiwa na shirika hili ambalo limepewa dhamana ya kusimamia mradi mkubwa wa kimkakati, ujenzi wa reli ya kisasa mtandao mrefu, ujenzi wa mtandao mrefu wa reli ya kisasa barani Afrika nambari 1, ukisimamiwa na shirika hili chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ikitembelea vipande viwili vya Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande cha Morogoro mpaka Makutupora. Katika sehemu ya kwanza ulishuhudia kipande cha Morogoro mpaka Makutupora wakisafiri kutokea Dodoma stesheni mpaka Morogoro, na leo tuko katika kipande cha kwanza na hapa ni kilomita 0 Dar es Salaam, ambapo safari imetamatika hapa. Na karibu sana mtazamaji, wakati huu nikukaribisha usikie maneno kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso kuhusiana na majumuisho ya ziara na kile ambacho wanaishauri serikali mara baada ya kufika hapa sifuri Dar es Salaam.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeridhishwa na mradi wa SGR unavyosimamiwa. Una hatua nzuri na tunategemea utakuwa na impact kubwa sana ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunategemea watakaopewa dhamana watunze miundombinu. Tumeona jinsi ambavyo mmejipanga karibu kila idara. Tumeenda pale hatua ya mwisho, tumeshuhudia kuona wanavyokaa kwenye system ambayo inaongoza treni na kuangalia njia nzima ya reli. Ni jambo ambalo limefanywa kwa ustadi mkubwa sana, na pengine ambaye hajawahi kufika hapa anaweza tu akawa anasikia maneno yale yanayosemwa nje na uhalisia. Watanzania wenzangu, nataka kuwathibitishia kwamba reli ya mwendokasi iliyojengwa hapa nchini ni reli ya kisasa, reli ambayo imesanifiwa vizuri. Tunawaomba tu Watanzania waitunze na kuilinda ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Pongeza wizara, tunawapongeza TRC kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tunawaahidi kamati ya Bunge, pale ambapo mtaleta maombi yenu ili yaweze kuidhinishwa kupitia wizara yako Mheshimiwa Naibu Waziri, sina shaka waheshimiwa wabunge ambao wameshuhudia mifumo mizima ya reli ilivyojengwa, tutaipitisha bila kumwangusha Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Mtazamaji, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Tumeshasikia upande wa bunge wakishauri serikali kwa maana katika utekelezaji huo ujenzi wa reli ya kisasa na shughuli nyingine za shirika la Reli Tanzania TRC. Sasa tuhamie upande wa serikali ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete, ambaye ameambatana na kamati hii mwanzo mpaka mwisho wa ziara hii, amezungumza kwa upande wa serikali kama ambavyo unamsikia hapa.
Kamati ametoa maelekezo na ushauri kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Mbarawa na wizara nzima. Tunaupokea ushauri ule na maelekezo ya kamati kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi na mengine tumekwisha anza kuyafanyia kazi, hususani swala la ununuzi wa vichwa vya treni pamoja na mabehewa. Tumeagiza kwa nyakati tofauti, na katika kuboresha pia kwa maana ya SGR, maeneo mengine yote utekelezaji unaendelea vizuri na tunategemea miradi hii yote kukamilika kwake yote kwa loti zote 6 itakamilika ifikapo 2026 kwa loti zote, lakini loti zingine ziko katika asilimia tofauti tofauti.
Tuhamie sasa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC kwa maana ya watekelezaji wenyewe, ambapo tutapata nafasi hapa kumsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania, ambapo wanazungumza kuhusiana na maelekezo ambayo yamepewa katika ziara hii, lakini pia Mwendelezo ama namna ambavyo wanajipanga katika kuhakikisha utekelezaji wa mradi huu, usimamizi wa mradi huu pamoja na shughuli zake unakwenda vizuri, ikiwemo ni pamoja na utekelezaji wa manunuzi ya vifaa vya uendeshaji wa reli hii ya kisasa ya SGR.
Kwa niaba ya management, kwanza tuishukuru kamati kwanza kwa kuridhika na ujenzi unaofanyika kuanzia kwenye usimamizi wa kuhakikisha kwamba reli yetu inakuwa kwa viwango vile vilivyopangwa, lakini vile vile kuona maeneo ambayo pia yana fursa mbalimbali wamejionea, wameona Kwala ambapo pia kuna mradi mkubwa wa viwanda 200 pale. Ukiangalia tuna marshalling yard ambayo ni area ya kibiashara ambayo itasaidia pia kukuza uchumi na maeneo mengine. Kwa hiyo tumechukua maelekezo ambayo tumepewa ya kuhakikisha kwamba sasa uendeshaji hata unapoanza basi tuna wafanyakazi wa kutosha wa kuweza kuendesha hii reli ambao ni Watanzania. Nitoe taarifa kwamba ambayo tumeitoa tayari, serikali imeshaanza maandalizi yao ya wafanyakazi. Tulipewa mwaka jana mwezi wa 8 wafanyakazi 388 ambao wamekwisha anza kazi na kujifunza, na wengine tayari wako nje ya nchi na maandalizi yanaendelea. Serikali itaendelea kutupatia wafanyakazi wengine kwa mujibu wa utaratibu ambao tulikuwa tumepewa. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha na mafunzo pia yanaendelea.
Tumefarijika kwa maelekezo na maelezo ya kamati ya Bunge ya Miundombinu, kwa maana kwamba wao wameridhika na maendeleo ambayo wameyaona, na kama ambavyo wamezungumza, kazi ni nzuri, na sisi tumepokea maelekezo yao. Tutafuatilia ili kusudi reli ambayo tunaamini kwamba Watanzania wote wana hamu kuona inafanya kazi ianze kufanya kazi na iweze kutoa huduma kama ilivyoelekezwa.
Naam, mtazamaji, ni katika jengo hili lenye ukubwa wa mita za mraba zipatazo 13,800. Ziara hii ndipo ambapo inatamatika. Jengo la aina yake kama ambavyo unashuhudia hapa, na miundombinu ya kisasa kabisa imewekezwa hapa, na hapa tulipo ndiko inakopatikana chumba maalum kabisa kwa ajili ya kuongozea treni za kisasa, miundombinu mambo leo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanasherehesha miaka miwili ya kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi namba moja wa taifa hili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye usukani, na mambo ndio kama ambavyo unayashuhudia mpaka hivi sasa. Katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tuko zaidi ya asilimia 97 za utekelezaji wa mradi huu. Shughuli muhimu zikiendelea hivi sasa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa njia ya reli ya kuunganisha njia kuu na bandari ya Dar es Salaam. Mambo ni mazuri, pamoja na majaribio ya mifumo mbalimbali ikiwemo mifumo ya ishara na mawasiliano. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli TV. Usikose wakati mwingine tuwe tena hapa kwa ajili ya mengi mazuri ambayo yanatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Kazi iendelee.